Basi imani ni kuwa na hakika, basi imani ni kuwa na hakika, mambo yatarajiwayo yasiyoonekana, mambo yatarajiwayo yasiyoonekana. Haleluya. Lakini pasipo hiyo imani haiwezekani kumpendeza Mungu wetu. Ndugu yangu, natafuta kukuambia uzingatie imani, na kama hauna imani, mwambie Mungu akuongeze imani, maana imani haijawahi kushindwa. Ukiamini, ukiwa na ujasiri na uhakika ya kuwa kile kenye uliomba Mungu tayari umekipata, tayari umekwisha kuwa nacho, tayari ushindi umekwisha upata. Yaani kile kenye unakusudia, unatarajia katika Bwana, unaamini ya kuwa tayari umekwisha kuwa nayo. Mungu anaangalia kama inaambatana na mapenzi yake, pale pale anakupatia. Ndio maana usiwe mtu wa kuogopa, wa hofu. Kama uko na imani, haupashi kuwa na woga na hofu wala na mashaka. Na imani inapita hali zote, inaruka juu ya mambo yote. Niliye dhaifu sitahofu kamwe, kwa kuwa Mungu ananiokoa. Twende kwa kushinda. Ujue ya kuwa ushashinda zamani, ushakuwa na victoire zamani. Mungu akusaidie sana. Mungu akuongezee imani ndugu yangu, utashangaa. Ndugu yangu, kwa dakika kidogo tu nilitafuta kukuambia kidogo kuhusu imani. Imani ni kitu ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ni kitu ambacho kinampendeza Mungu. Mungu akiona uko na imani muyeye na uweza wake, hauna woga wala mashaka, unaamini huyo Mungu wako ya kuwa anaweza yote, ya kuwa hakuna aliye kama wewe yeye. Mungu anakuwa anafurahia sana. Na mara watu wengi hawaelewaki watu walio na imani. Wanaonaka kama vile akili yao imeruka, wanaona kama vile wanafanya mavitu yenye haina sense, ma nonsense. Yani banasemaka bitu vyenye banazania seme habitatimia. Yani watu walio na imani ni watu wanakuwaka tofauti tofauti na wengine, na mara wengine hawawaelewi, wengine hawawaelewi kabisa. Na natafuta kukuhimiza uigombanie imani, kama vile kitabu cha Yuda ile sura yake tu ya kwanza. Uiganganie imani, uipiganie imani, uilinde imani. Yani imani itakuletea vitu vikubwa vya ajabu sana. Imani inarushaka milima, imani inaambiaka mlima huyu toka, ondoka. Imani inabadilishaka historia, imani inabadilishaka mambo, imani inageuzaka mambo. Kwenye vitu ya mingi vimeshindwa, kwenye mambo mengi yameshindwa, imani. Unaona Daudi akamwambia Goliati, wewe unanijia kwa masilaha, kwa nini, kwa nini? Mimi nakujia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Mungu aliye hai. Imani. Kwa imani Abrahamu akasema, huyu mtoto hata nikimchinja, nikimtoa, Mungu iko na uwezo wa kunipatia mwingine mtoto. Mungu iko na uwezo wa kubadilisha mambo. Hata hii vita yenye tuko tunaona, maanake hakuna isi, mambo iko mabaya, lakini Mungu anaweza. Dieu est capable. Imani. Na watu wa imani, mara ndugu yangu na kushauri usicheze na watu walio na imani. Ukiangalia manabii, tuseme Elisha, Eliya, mara watu wa imani ukicheza nao unaweza kuwa na shida. Yeah. Mara walikuwa wanacheka Elisha, oh, na ule mtu hivi na hivi. Elisha alikuwa anasema mkinywa yake bilikuwa vinatimia. Watu wa imani. Na pia tukisoma kitabu cha Luka Sura yake ya kwanza ukianzia kwa mstari wa 5 unashuka na zaidi 19 20. Namuona malaika Gabrieli anaenda kumwambia Zakaria. Zakaria ambaye bibi yake alikuwa tasa, babake na Yohana Mbatizaji. Anamwambia bibi yako atazaa mtoto. Mungu amesikia maombi yako, bibi yako atazaa mtoto. Zakaria akasema itawezekanaje? Bibi yangu amekuwa mzee hivi na hivi. Malaika kamwambia, mimi Gabriel natumika mbele za Mungu, nakuwa mbele za Mungu wakati wote. Kwa sababu hauamini venye mimi nakwambia, utakuwa bubu. Na Zakaria akageuka bubu. Angalisho na watu wa imani wenye walishoona venye Mungu alishafanya, venye Mungu anafanyaga, kisha uanze ndana nao ubishi. Anakuletea ujumbe, unaanza ndana naye ubishi, unaanza mtukana na haumjui vizuri. Angalisho. Angalisho ndugu yangu. Na pia ikiwa hauna imani, ikiwa imani yako inakuwa na mashaka na woga na hofu, sababu tunajua woga na hofu na mashaka ni adui za imani. Ambia Mungu akuongezee imani. Kuna saa zile shida zako zitaisha, na hata kama haziishi, napendaka sana maneno ya Meshaki, Shadraki na Abednego. Asi hata kama mfalme hatuokoi, hata kama mambo hayabadiliki, hatutakuabudu ye mfalme, hatutapiga piga magoti mbele ya sanamu. Tutamwamini Mungu wetu, tutamwamini Mungu wetu katika yote. Mungu awabariki sana. Nilitamani kuwahimiza tuwe na imani.